Mbunge wa kuteuliwa Stella Ikupa Alex ametoa wito kwa serikali kutenga asilimia 2 ya asilimia 10 ya fedha za vijana na wanawake ili ziweze kusaidia kundi la walemavu. Mbunge Stella Ikupa ameyasema haya alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni mjini Dodoma.
Mimi ninaiomba serikali na pia wabunge wenzangu tuungane katika hili kwamba hii asilimia 10 igawanywe, kwamba angalau basi hata asilimia 2 au hata kama ni asilimia 1 iwe ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Naibu Spika, kuna siku niliuliza swali na nikaambiwa kwamba hii asilimia 10 unaposema kwamba wanawake na vijana ina accommodate na watu wenye ulemavu, lakini kiuhalisia watu wenye ulemavu huwa hawawi, yani hawapewi kipaumbele katika hii asilimia 10. Na ni malalamiko ambayo tumekutana nayo hata katika ziara mbalimbali, ukifuatilia kwamba je, hii asilimia 10 mnanufaika nayo vipi? Wanasema hapana, tunapofika pale tunaambiwa kwamba ni kwa ajili ya vijana na wanawake. Ikumbuke kwamba kuna watu wenye ulemavu ambao sio wanawake na pia sio vijana. Nafikiri hapo naeleweka. Kwa hiyo mimi naiomba sana serikali iliangalie hili. Hii asilimia 10 igawanywe, aidha iwe asilimia 2 walemavu, alafu asilimia 4 ibaki wanawake, asilimia 4 ibaki vijana. Tunatakiwa tupate uhalisia wa takwimu halisi za watu wenye ulemavu ili tuweze kupanga bajeti accordingly. Kwa sababu sasa hivi tunabaki tu kama tuna hisia hisia. Kwa hiyo hata ile bajeti yenyewe ambayo inatakiwa kwa ajili ya mambo fulani kwa ajili ya watu wenye ulemavu inakuwa ni ngumu. Watu wenye ulemavu walizungumzia sana swala la TASAF kwamba wao wamekuwa wakiachwa na badala yake wamekuwa wakiwekwa watu ambao wanakuwa wana uwezo wao kabisa. Kwa pia naomba serikali iliangalie sana hili.